Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Akram Adamu Mkaku. Tunafadhiliwa na Darul Mustafa iliyopo Dodoma. Hivyo inshallah leo tupo katika kijiji cha Itolwa. Itolwa ni mji wa Kiislamu na Waislamu wengi. Mzee, tunaona una furaha kubwa sana leo kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi vya Itolwa. Eleza furaha yako katika siku ya leo. Una furaha gani? Unaitwa nani? Unatoka wapi? Hebu eleze Waislamu. Bismillah.
Nina furaha ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ndio.
Naam.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Naam.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Abubakari Itolwa.
Kutoka wapi? Itolwa. Unaonaje umma uliohudhuria katika siku ya leo?
Naam.
Ndio.
Ndio tunashukuru.
Ndio. Unawaambia nini sasa Waislamu hapa pa Itolwa ama taifa kwa ujumla, unawaambia nini?
Itolwa kitongoji changu, kitongoji changu nani? Matembo.
Majengo.
Matembo.
Sasa majengo.
Matembo.
Haya, tunashukuru sana.
Naam.
Panaitwa wapi?
Matembo.
Majengo.
Matembo.
Taukidi kabisa.
Matembo.
Majengo.
Matembo.
Tunashukuru sana.
Naam.
Asante sana.
Asante.
Leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, tupo katika hadhara kubwa katika kijiji cha Itolwa. Hadhara hii ni hadhara ya kihistoria. Tunaona umati mkubwa umehudhuria kama unavyoona vijana wakiwa na hima ya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee wangu, utajitambulisha kwa niaba, utaeleza furaha yako ya leo, utajieleza unaitwa nani, unatoka wapi, na utaeleza furaha yako katika siku ya leo kuhudhuria maulidi makubwa haya. Bismillah, karibu sana. Bismillah.
Nitasema mimi ndio niko mtu wa Itolwa. Mimi naitwa Ayubu Huseni na Alifa. Mimi ziara hii imefikia 56.
Mashaallah.
Ndio mwisho wangu hapa.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi na vipi furaha yako katika siku ya leo?
Mimi naitwa Mustafa Musa kutoka Mrijo chini. Nimefurahiwa na swala hili la hadhara, ni nzuri zaidi na imepita kiwango kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibuni sana.
Wageni waliohudhuria unawaambia nini?
Wanawaasa kwamba tushirikiane vizuri.
Ndio. Basi inshallah.
Okay.
Mzee, una jambo lolote la kuwaambia Waislamu? Nashukuru sana.